Kwa kufika kwa mara nyingine Buhigwe. Katibu wa mkoa wakati ananikaribisha amesema jimbo hili ni jimbo analotoka Mpango ambaye sasa ni Mheshimiwa Makamu wa Rais. Na katibu wa mkoa amesema Mpango huyu alikuwepo kwenye tume ya mipango kabla ya kuingia kuwa mbunge na hatimaye kuwa makamu wa rais. Wakati akiwa tume ya mipango ofisi ya rais, mimi nilikuwa mbunge jimbo la Ubungo. Baadaye akawa mbunge, mimi nikiwa mbunge wa jimbo la Kibamba. Kwa nimepata wasaa wa kuwa naye kule bungeni kabla hajaingia bungeni na baada ya kuingia bungeni. Nilipokuwa naitembelea Buhigwe kuanzia jana tulipokuwa Janda na leo hapa Buhigwe, na kuangalia maisha ya watu, umaskini wa watoto wa Buhigwe na hali zao na maisha ya wananchi ni tofauti kabisa na mahali ambapo ametoka aliyekuwa mkubwa wa mipango katika nchi, baadaye waziri wa fedha na makamu wa rais. Sasa kwa hali hii niliyoiona inanipa sababu tu za ziada za kuambia siku zote matatizo ya nchi yetu ni matatizo ya mfumo wa utawala na uongozi wa CCM, na lazima tuiondoe CCM madarakani katika majimbo mbalimbali na maeneo mbalimbali. Uwezo wa kupata maendeleo kwa maana ya watu wengi kweli ambao Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwenye ardhi ya Tanzania, kwa maana ya rasilimali za nchi hii tunao, sio tu rasilimali kwa maana ya maliasili, ardhi, misitu kama jirani yenu hapa Kagera Nkanda, sio tu eneo la kimkakati karibu na mipaka ya Burundi ambapo ingekuwa mkondo mkubwa wa kibiashara, sio tu rasilimali za ziwa Tanganyika, gesi inapatikana Kigoma, lakini zipo kodi zetu ambazo tunalipa. Ukienda pale dukani, ukaenda kwa wakala pale, ukatuma pesa, unakatwa makato kweli kweli ya tozo nyingi. Ukienda kwa bodaboda pale, ukilipa tu kumlipa yule bodaboda kukupeleka ndani ndani, bodaboda yule tayari ndani ya gharama ya mafuta anayolipa ameshatozwa mzigo mkubwa wa kodi, unalipa ukinunua bidhaa yoyote hapa, isipokuwa chache sana kwenye madawa, nyingi unalipa 18% kodi. Serikali inakusanya pesa zote hizi. Sasa wakati wa waziri wa fedha akiwa Mpango, ndio wakati ambapo tulipita kwenye zama za giza kama taifa, kipindi cha awamu ya Magufuli, wakati uwizi na ufisadi kwenye fedha za umma ukijaribu kufunikwa na serikali, Waziri Mpango ndo alikuwa amekalia kiti cha Wizara ya Fedha. Kwa mkisikia sijui mabilioni yameliwa, matrilioni yameliwa, sijui fedha kwenye ununuzi wa ndege kuna utata, kwenye ujenzi wa reli ya SGR kuna utata, bwawa la Stiegler's Gorge, bwawa la Mwalimu Nyerere na miradi mingine hiyo, unasikia matrilioni, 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 mabilioni ya ubadhirifu. Waziri wa Fedha alikuwa Philip Mpango. Katika nchi zenye uwajibikaji uliotukuka wa kikatiba, Mpango hata baada ya kuwa makamu wa rais, kwa matendo yaliyotokea wakati wa Rais Magufuli, alipaswa kuchunguzwa na kuchukuliwa hatua. Lakini kwa katiba yetu mbovu Kinga dhidi ya rais, kinga dhidi ya viongozi wengine, kinga hizi za kikatiba. Wananchi tunaendelea kulia ugumu wa maisha, vijana wanakosa ajira, wanawake wako katikati ya lindi la umaskini, wanafikiri kuhusu hatima ya elimu ya watoto wao, afya ya watoto wao. Fedha tunazotozwa kama kodi, wabadhirifu wanaendelea kutembea mtaani. Chadema tumekuja kuwaambia tunahitaji katiba mpya katika nchi yetu ambayo pamoja na mambo mengine itaondoa kinga dhidi ya viongozi wa serikali kushtakiwa kwa makosa ambayo wanayofanya wakiwa madarakani ili kuwajibika kuhusiana na rasilimali za wananchi. Ndugu zangu wa Buhigwe, nilianza na hili kwa sababu tu katibu wa mkoa aligusagusa kidogo kwamba tuko kwa aliyekuwa mbunge wenu, sasa makamu wa rais. Lakini ndugu zangu viongozi, tumekuja na ujumbe kwenu. Nasema viongozi kwa sababu mnaongoza familia zenu, mnaongoza maeneo mbalimbali. Tumekuja kuzungumza na nyinyi wananchi wenzetu kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu nchi yetu. Yapo ambayo tumekuja nayo sisi, tutazungumza na nyinyi, tutawaeleza. Katibu mkuu nitawaeleza, nikimaliza nitamkaribisha makamu mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu atawaeleza. Lakini pamoja na ya kwetu sisi, yapo ya kwenu ambayo ulikuwa ukikaa hapa Buhigwe unajiuliza, siku wakija viongozi wa kitaifa wa Chadema nitatamani kuwaeleza hili. Sisi kama chama kikuu cha upinzani, sisi kama chama kinachojiandaa kushika dola, kilicho tayari kushika dola, tuna wajibu wa kusikiliza umma unasema nini. Kwa hiyo tumekuja kwenu Buhigwe, pamoja na kuzungumza ya kwetu, kuwasikiliza. Nimepata wasaa wa kumsikiliza mwenyekiti wetu wa wilaya ambaye alijinasibu kwamba alikuwa mgombea wa ubunge huko nyuma, aliyegombea kwa basikeli, kwa kuzunguka na basikeli. Lakini nimewasikiliza vile vile viongozi wengine, aliyegombea ubunge hapa kupitia Chadema 2010 Budida nimemsikiliza. Nimemsikiliza Lukalazo Liberatus aliyegombea kupitia Chadema hapa 2020. Nimewasikiliza mawazo yao, nimekaa pale nimewauliza kuhusu masuala ya msingi yanayowakabili wananchi wa Buhigwe, wamenieleza. Kwa hiyo ninayo kwenye kichwa changu kwa sababu nimewasikiliza. Lakini ningependa kusikia vile vile kutoka kwenu wananchi wa kawaida mlioshiriki kwenye mkutano huu. Kwa kabla sijaendelea na hotuba yangu, nitaomba tutoe nafasi kwa walau watu watatu. Tukipata mzee mmoja, tukipata kijana mmoja, tukipata mwanamama au kijana wa kike mmoja, unyooshe mkono tu pale ulipo, tukupe nafasi ya kuja hapa mbele, ili kama una jambo ungependa ujumbe ufike kwa viongozi au ufike kwa serikali au watawala kupitia jukwaa hili, basi majukwaa yetu haya ya mikutano yetu ya hadhara ni sehemu ya kutoa nafasi kwa wananchi kuzungumza kuhusu masuala ya msingi yanayowasibu kwenye jamii au yanayosibu nchi yetu. Kwa naomba mikono mitatu kama mpo ambayo ungependa kuja hapa kuzungumza. Wa kwanza pale, naomba usogee hapa. Wa kwanza pale, ndugu yangu, umekataliwa kwa nguvu ya wananchi, wamependa yule ndo azungumze. Nashukuru, tunaheshimu sauti ya umma na nguvu ya umma. Kwa wa kwanza hapa, nashukuru. Wa pili, Kule nyuma ili tuwe nafasi walioko mwisho pale. Wewe mwenye kapelo pale. Karibu.